Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama wewe ni mtu wa imani katika dini ya Kiislamu pia tumsifu Yesu Kristo na milele amina. Na salamu nyingine nasemaje? Bwana Bwana asifiwe. Shalom. Tupo na mchungaji Hananja, ana madini mengi sana. Kama unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii au kwenye sehemu zake za ibada, unaona ni mzee fulani ambaye ana maneno fulani hivi ambayo yanawagusa watu wengi na watu wengi wanayapenda. Leo tupo naye hapa, ametoka kwenye Super Breakfast ya East Africa Radio. Madini ni mengi ametema, utakutana nayo kwenye digital platform zetu kwa maana Instagram, Facebook, Twitter na YouTube ya East Africa Radio, utakutana naye. Watu wengi wamekupokea kwa ukubwa sana mitandaoni, kuzungumzia mitaani, umaarufu uliokuwa nao pia ni mkubwa. Hii unaipokeaje kama mchungaji Hananja?
Napokea kama zawadi kwa jamii. Kile unachofanya kama jamii inakubali, unamshukuru Mungu ujue. Na ndio maisha yanayotakiwa, ufanye jambo jamii likubali. Ni kama unarudisha kile kipawa au unarudisha kile ulichopokea kwa jamii. Huwezi kurudisha kwa fedha tu, lakini unaweza kurudisha kwa elimu pia na maarifa, unaona. Kwa hiyo hiki ni kitu chema kama watu wamenipokea. Wapo ambao kama hawajanipokea nao wana haki yao. Huwezi kupokelewa na watu wote ujue. Hata mvua ikinyesha, uza mitumba hawataki inyeshe. Maana nguo watauzia wapi na muuza madafu. Lakini wakulima wanataka inyeshe. Watu hawezi kukubali yote, lakini wale walionikubali ambao wamenifanya hata vyombo vya habari wamenifanya hata kama ninyi nifikie hapa nilipo, namtukuza Mungu huyu. Vyote ni vya Mungu, hasa kama wanakubali elimu ambayo ninatoa. Ndio kile ambacho Mungu amenipa kama karama, kama kipawa. Hatukuumbwa kwa ajili ya mimi peke yangu, nimeumbwa kwa ajili ya wengine. Chochote nilicho nacho kwa ajili ya wengine pia.
Mchungaji Hananja, juzi kati msanii wa filamu Irene Uwoya, anajua namfahamu Irene Uwoya,
Yes.
alishare picha yake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akiwa amevaa kanzu kama ambayo nimevaa mimi hii kanzu. Yeye ni Mkristo. Comment zilikuwa nyingi sana, wengine wakimshambulia kwa nini yeye Mkristo amevaa vazi lile la kanzu, alafu inaaminika pia kanzu ni vazi ambalo labda wanavaa zaidi watu wa jinsia ya kiume. Kama uliona ile picha, unalipi la kumwambia Irene Uwoya na watu ambao wamekuwa na shauku sana kutaka kujua labda kiimani zaidi iko vipi?
Unajua wakati mwingine tamaduni, kuna tamaduni unaweza ukavaa nguo yoyote au makubaliano au desturi na mila au maadili ya namna fulani. Mimi hapa leo nikitokea nimevaa sketi, sio utamaduni wetu, watu watashangaa. Lakini sio mbaya kama watu wamekubaliana. Kuna nchi nyingine sketi ndio vazi la heshima la mwanamume, mtu anaheshimiwa. Kwa hiyo ni mazingira gani ujue. Huwezi ukavaa taulo ukafungia ndoa, jua unavaa wapi na mazingira yapi na katika utamaduni gani ndio anakuwa makosa. Lakini sio shida kuvaa vazi, lakini unavalia wapi? Sasa hizi huwezi kwenda kwenye interview na shuka umejifunika shuka. Haiwezekani. Au umevaa taulo kwenye interview, hata kukataa. Kwa hiyo pia tufahamu, tuishi kwa maarifa kwamba tupo wapi, kwenye utamaduni upi ujue. Una hiari ya kufanya kila kitu, lakini kwenye utamaduni upi? Huishi na Mungu, ananiona moyoni Mungu. Moyo ndio mpelekee Mungu. Sisi tunakuona huku nje ulivyo. Unaishi na wanadamu. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kujua unafanya jambo na wewe mtu ukiwa maarufu unafanyia wapi, katika mazingira yapi. Huwezi kwenda interview na taulo, watakukataa ujue. Au kipindi ambacho cha jua umevaa koti la mvua na mabuti na helmet unaenda kwenye interview, watakukataa. Kila vazi lina mahali pake na makusudi maalum.
So wewe kama kiongozi wa dini, hilo umetafsiri vipi kwa Irene Uwoya kuvaa vazi la kanzu?
Vazi unaweza kuvaa mtu yote, lakini kama mazingira na tamaduni na desturi na mila vinakataa, sio sahihi. Wakati mwingine ujiangalie na nafasi yako, mtu uko kwenye nafasi gani. Mimi saizi hapa nikivaa bukta na kanda mbili watu watashangaa ujue. Bukta na kanda mbili, naingia ibadani na bukta na kanda mbili, watu watanishangaa. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu, sio kosa kuvaa vazi lolote, lakini kufahamu unavalia wapi. Maarifa ni kitu muhimu sana. Mtu uwe na maarifa kwenye maisha. Uko wapi, na hasa na nafasi yako ulionayo. Ndio maana ukiteuliwa kila kitu kinabadilika kwenye maisha. Mtu yoyote mwenye nafasi ya kujulikana na watu wana umaarufu ni kama mtu aliyeteuliwa. Anatakiwa kuwa na maarifa sana. Sio unajifanyia, kwa sababu wewe ni mtu wa jamii, usijifanyie mambo kama unavyotaka wewe. Ni mtu wa jamii sasa, na ile jamii unayotumikia inataka nini? Ukiikosea ile jamii inakutoa kwenye mstari ujue, ndio inakulaumu wakati mwingine. Huishi mwenyewe peke yako, una jamii. Wewe ni mtu wa jamii. Mimi kwa mfano hapa ni mtu wa jamii leo. Uone nimevaa taulo ndo natembea barabarani, kila mtu atashangaa ujue. Lakini kwangu sio kosa. Lakini mimi ni mtu wa jamii pia. Jamii inanipokeaje? Jamii ndio imenipandisha viwango. Jamii ikitoa maoni tunakubali kwamba kuna makosa. Jamii ikitoa maoni kwa kitu ambacho hawapendi tunajirekebisha. Na mimi nachukulia kwamba kunatakiwa maarifa. Sio kosa, lakini maarifa. Unaishi na jamii na we ni mtu wa jamii. Na we kioo cha jamii, unaona?